Dunia inataka iulize hivyo, dunia inataka iseme hivyo, tuwapate wapi wanawake kama wanawake wa gospel?
Amina.
Haleluya! Tumeacha vyote, tumeacha mapambo yetu, tumeacha kupendeza kule kwa dunia, tumemchagua Mungu ili tupendeze katika roho na kweli. Kanisa sema amen.
Amen. Amina, amina, amina.
Lazima tubadilike. Utakatifu hatuwezi kwenda na kawaida kawaida. Wakati wa kutembea na kawaida umepita juu ya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Lazima kuwe na badiliko. Ikiwa nimesema nimechagua fungu hili, lazima kuwe na badiliko. Bado tuko kwenye utakatifu. Tuko kwenye utakatifu, vipengele vingine vitafuata tu. Baraka ukiwa mtakatifu zitakufuata hata uwe porini. Haleluya! Lazima tuwe watakatifu.
Amina.
Tuchimbue kwenye utakatifu, hivyo vingine vitafuata. Injili itafuata, baraka zitakufuata, lakini tuchambue utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye utakatifu ndiko tulikopoteza.
Amen.
Kwenye utakatifu ndiko tulikopoteza. Roho Mtakatifu anashindwa kushuka ndani yako kwa sababu utakatifu hauko ndani. Na sisi anasema numpate wapi mtu aliye na Mungu ndani yake? Sasa kama hakuna utakatifu, huyo Mungu hawezi kukaa ndani yangu. Hebu tujichunguze.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni sherehe yetu, lakini iwe ni sherehe ya kujichunguza kwamba hivi niko sahihi, hivi niko kama linavyohitaji kanisa la Mungu tuwe.
Amen. Amina.
Hili ni kanisa la nyakati za mwisho, kwa sababu Mungu ameshuka, anahukumu kanisa, analichunguza kanisa. Hii ni saa ya jioni kanisa, ni saa muda umepita wa kujitengeneza na kujikagua.
Amina.
Hatuwezi kwenda na vya mwilini, tunatakiwa twende na vya Roho Mtakatifu, na sisi tukiwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Amen. Tunaona akasema tumpate wapi mtu kama huyu mwenye Mungu ndani yake. Yusufu alikuwa mtakatifu kwa sababu alikataa kutenda dhambi, akaishi maisha yote ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kupitia Yusufu naona wewe na mimi leo tunajifunza ni wapi ambapo hatujatengeneza, ni wapi ambapo hatujakataa dhambi, ni wapi ambapo tumeendelea kulea dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine ambaye aliishi maisha matakatifu ambayo tunatakiwa tujifunze leo ni Kornelio. Bwana Yesu asifiwe. Katika Matendo ya Mitume 10:1-2. Hebu msomaji tusaidie kusoma hilo neno. Matendo ya Mitume.
Nasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza
Wa kwanza na wa pili.
na wa pili.
Yes.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona huyo ni Kornelio. Kornelio alikuwa anasema alikuwa ni mtu mtaua, tena mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa unataka kutembea kwenye utakatifu, kwanza uwe ni mtaua. Mtaua ni kuwa mtakatifu pia. Pia uwe unamcha Mungu. Kumcha Mungu ni wakati wote kukaa rohoni, kukaa na Mungu karibu, kukaa na Roho Mtakatifu karibu ili akuongoze. Huko ndio kumcha Mungu. Halafu alikuwa pia ni mtoaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.